Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tunaangalia wahusika katika Nguu za Jadi. Asante kwa kusubscribe. Tuangalie Sagilu. Sagilu ni rafiki na mshauri mkubwa wa Lesulia. Pia Sagilu ni mwenyekiti wa halmashauri ya mapato nchini Maptu, mshauri mkuu wa Mtemi, anamiliki mkahawa wa Mpenda Bure, ni babake Mashauri na Ngoswe na ni mpinzani wa Mwamba katika eneo bunge la Matango. Sifa za Sagilu, kwanza ni mkware. Tunaona kuwa aliwabadilisha wanawake na pia anaoa mara tatu. Pia wanawake hao aliwanyang'anya wanaume wengine. Zaidi tunaona kuwa na masuria watoshao kijiji kizima. Pili ni mnafiki au ukipenda mwite bazazi. Anajitia kufanya urafiki na Mrema huku nia yake ikiwa kuvunja nyumba yake, yaani ili aweze kumpata mkewe Magwasha, yaani mkewe Mrema Magwasha. Tatu ni mwenye dharau, anamdharau Mwamba kwa kumlinganisha na dagaa. Ni fisadi, anafanya biashara za magendo bila kulipa ushuru. Pia ni katili kwa sababu anampa Mrema pesa za kulewa na kumharibia kazi, na zaidi anafanya watoto wa Mrema wateseke, kwa sababu wakati Mrema anapewa zile pesa na kwenda kulewa, watoto wake wanakosa mahitaji muhimu, hadi mkewe anaduduiza visenti kuweza kuwakirimu. Mwisho ni kibaraka, anatumiwa na Lesulia kunyakua shamba la Matango, na pia anatumiwa na Lesulia kuvuruga kampeni za Lonare. Umuhimu wa Sagilu. Wakati unaandika umuhimu, tafadhali angazia kile ambacho mhusika ambaye anarejelewa anatuonyesha na udondoe mfano kutoka kwenye riwaya ndio uweze kupata alama. Kwa hivyo umuhimu wa Sagilu, anawakilisha washauri wabaya wa viongozi, watu ambao nia yao kuu ni kujinufaisha. Pili ni kielelezo cha madhalimu ambao hupanga njama za mauaji na dhuluma kwa raia ili kuendelea kufaidi kutoka kwa uongozi uliopo. Mfano tunaona anapanga ile njama ya kumdhulumu Lonare. Tatu, sha viongozi wanafiki hujipendekeza machoni mwa umma huku nia yao ikiwa ni kuharibu au hata kuvunja unyumba wa wengine. Nne, anawakilisha vikaragosi na watumishi ambao kamwe hawajiamulii lolote. Yaani hapa anawakilisha wale ambao wanatekeleza lolote wanaloagizwa. Tano, anaendeleza ploti kupitia kwa sadfa kwa sababu anafumaniwa na Magwasha wakiwa na Mrema ofisini. Sita, anatuwezesha kufahamu sifa za wahusika wengine ikiwemo Magwasha alivyokuwa na msimamo thabiti, kwani Magwasha anakataa usuhuba wake. Na mwisho ni kielelezo cha viongozi wa Kware wasiokuwa na heshima kwa ndoa, kwani tunaona kuwa aliwabadilisha wanawake na pia akaoa mara tatu. Zaidi tunaona kuwa wanawake hao aliwanyang'anya wanaume wengine. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo unataka nishughulikie kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.